Tatu, wale ambao wamekuwa kwenye makongamano mara kadhaa, lakini si ajabu hata kwenye kongamano hili kuna kitu Mungu amekushikizisha kwenye moyo wako. Kuna jambo ambalo unaliona Mungu amelifanya kwenye moyo wako, unatamani kumtukuza Mungu kwamba kwa kweli naona nilipokuwa nilipo na nilipo sasa, ufahamu wangu ulivyokuwa na ulivyo sasa, kuna kitu nakiona kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wangetamani washuhudie kabla sijamalizia kidogo?
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mwanangu alikuwa amefungwa sana, lakini nimemwona Bwana amefunguliwa, anaendelea kumtukuza Bwana aliye hai. Natamani kuishi pamoja na Yesu, asituache kwenye familia yetu. Amen.
Barikiwe, barikiwe mama, barikiwe. Asante. Kuna mwingine ana ushuhuda wote angetamani ashuhudie? Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Karibu dada. Alafu wale mabinti juzi nilisema nina zawadi nao. Kesho mjitahidi kuwahi. Kuna zawadi ya kuomba nao. Kuna mabinti kama mnakumbuka mlikuwepo kipindi cha mabinti peke yao, si ndio? Kuna swali niliuliza alafu nikasema nitakuwa na zawadi nao, si ndio? Hata nikiwaombea ni zawadi kubwa. Haya, mtawahi kesho alafu tutaongea. Nimekumbuka wakati huyu anasimama. Karibu, karibu dada, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa kweli sikuwaza kufikiri, na tangu nimempokea Yesu sijawahi kuzulia tamasha lolote. Imekuwa ni mara yangu ya kwanza. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana. Lakini katika vitu ambavyo nimejifunza na naendelea kujifunza, najifunza ujasiri. Nilikuwa kidogo na unyonge na hofu, lakini sasa nimejifunza kutoka kwa wale waliotutangulia. Nimejifunza kuwa jasiri. Ninaweza nikasimama sehemu yote sasa kumtangaza Kristo. Hilo ndo kubwa sana ambalo nimelipokea.
Amen, amen, amen. Amen, amen.
Nimejifunza vile vile kuwa hodari kwenye mambo ya mwilini na rohoni pia. Ninamshukuru Mungu na ninamuomba Mungu tena anipe kibali katika kongamano litalofuata.
Amen, amen, amen.
Amina.
Asante, ubarikiwe na Mungu. Asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri bila shaka washuhuda wa maisha, lakini mimi nishuhudie na mimi. Kongamano la mwaka jana tulifundishwa na mtumishi wa Mungu jasiriamali. Bwana Yesu asifiwe. Naona ananiashiria kule nisiache maiki, nitaka kuacha maiki. Lakini kuna baadhi ya watu pia watashuhudia. Mwaka jana tulihimizwa sana sana kwenye kilimo cha maparachichi. Kwa hiyo mwaka huu nimevuka na heka 60 za maparachichi ambazo sikuwa nazo. Zimezaliwa kwenye makongamano haya. Na yule aliyeshika maiki pale amevuka na yeye na heka 10. Na wengine na wengine, sijaleta orodha. Lakini hata mwezeshaji mwenyewe wa somo hilo na yeye ana heka nafikiri kama sio 80 100. Kwa bado makongamano haya yametusogeza mahali fulani. Hamu yetu, hudhuria makongamano, hudhuria usiache. Tunatamani mambo haya mawili yafanyike: kuwa vizuri kiroho, kuwa vizuri kiuchumi. Ameni, ameni, ameni. Kuwa vizuri kiroho, kuwa vizuri kiuchumi. Nimepigiwa simu na binti mmoja sasa anafanya kazi Kyela. Makongamano haya yamemsaidia. Alipokubali kung'ang'ana na Yesu na kutunza usichana wake kuwa msafi kwenye ubinti wake. Sasa na mtoto ameolewa. Alinipigia simu na alitamani sana kwenye send off yake nihudhurie, na asante Mungu kwamba amemsaidia.
Nimehudhuria karibu sendifu kama sio za wasichana watatu basi wanne, wengine mwaka huu, wengine mwaka jana, waliozaliwa kwenye makongamano haya. Mungu amewapa neema hiyo. Bahati mbaya sana hawajafanikiwa kuja kutokana na nafasi yao kazini kwao. Mwingine ni mwalimu Singida, mwingine yuko Kyela, mwingine yuko huko wanaitwa Simiyu, mwingine yuko Mwanza. Kwa wote wamenitaarifu kwamba niwape salamu zenu kwamba wanaendelea vizuri, lakini hili kongamano ndilo liliowatengeneza kuwa vizuri kwenye mambo ya wapa na ndoa, akawapa na ajira. Jina la Bwana libarikiwe.